Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Rise and Shine bana huko Kawe jijini Dar es Salaam bana kuchukizwa na taarifa ambazo zimekuwa za upotoshwaji kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kuna dada ambaye anamchafua kuonekana kwamba amezaa na bwana mkubwa Boniface Mwamposa bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hizi taarifa bwana zilikuwa zikienea sana kwa mitandao ya kijamii kipindi fulani hivi, lakini siku ya jana bwana zimeibuka upya kwa ajili ya mwanadada huyu bana kutokana na interview ambayo amefanya na moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania siku ya jana, na kuweka wazi kusema kwamba ni kweli bwana huyu mtoto ni wa bwana mkubwa Boniface Mwamposa, na ukweli halisi ni kwamba hajatumwa na mtu yeyote wala hajazungumza haya lengo na nia ya kumchafua bwana mkubwa Boniface Mwamposa. Ukweli ni kwamba mtoto ni wa kwake na ni mtoto wa kike bwana, lakini yeye mwenyewe Mwamposa imeonekana kwamba kama vile akitengeneza mazingira ya kumkataa huyu mtoto. Sasa kwa taarifa hiyo ambayo alizungumza mama mzazi wa huyo mtoto, imeonekana kwamba kama vile baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya huyo mama bwana kama vile wameunga mkono juu ya kile ambacho amekuwa akifanya na kusema kwamba hawa watumishi wa Mungu bwana wamekuwa wakitumia tu ili jina la Mungu kama vile kivuli ili waweze kujipatia umaarufu pamoja na pesa, lakini kweli kwamba wanaoyafanya chini ya kapeti sio mambo mazuri, kwa sababu sio yeye wa kwanza Boniface Mwamposa kuzungumziwa haya. Kumekuwa kuna taarifa nyingi sana za watumishi wa Mungu kutengeneza mazingira ya kula kondoa bwana, kwa maana kwamba kila muumini ambaye anakuja pale kanisani ikionekana kwamba amependezwa naye lazima atoke naye kimahusiano. Ni kitu ambacho kiukweli wamekizungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimuunga mkono huyu mwanadada ambaye analalamika mdogo jamii kwamba ni mtoto wa Mwamposa, lakini Mwamposa imeonekana kwamba kama vile akimfungia vioo kwa ajili ya kuonekana kwamba labda atatengeneza mazingira ya kuchafuliwa bwana. Sasa kwa upande wa waumini wa mchungaji wa Mungu Boniface Mwamposa, nao pia wametia neno juu ya hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakitumiwa na shetani, lengo na nia la kutengeneza mazingira ya kutaka kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, ili wale ambao wamekuwa wakilihubiri na kulifuatilia neno lake ili washindwe kulifuatilia kwa sababu ya hizo tuhuma ambazo zimekuwa zinapotoshwa kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba huyu binti bwana amezaa na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, kuonekana kwamba kanisa lake bwana ni kanisa ambalo sio zuri kwa ajili ya bwana mkubwa Boniface Mwamposa kutoka na watumishi wa, amini wachungaji wake hapo kanisani. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kama vile ni kitu ambacho kama vile cha upotoshaji hivi kwa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kupitia hawa waumini wake ambao wamekuwa wakimfuatilia mchungaji huyo kwa muda mrefu. Na ikumbuke kwamba Boniface Mwamposa bwana amepata jina kubwa sana hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kusaidia baadhi ya watu mbalimbali, kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali, kusaidia watu wenye magonjwa, lakini pia kusaidia yale ambayo yameshindikana kwa upande wa kidunia, kwa upande wake imekuwa kama vile ikiwezekana. Kwa hiyo hawa wote ambao wamekuwa wakimfuatilia Boniface Mwamposa imeonekana kwamba wanakuwa wakichukizwa juu ya taarifa za kumchafua bwana mkubwa Boniface Mwamposa kwenye mitandao ya kijamii. Na sio mara ya kwanza kwa taarifa hizo, kwa sababu hata Mange Kimambi all the way from Marekani, bwana dada wa taifa, alishawahi naye pia kuweka wazi juu ya huyu binti bwana kutangaza hizi taarifa na kusema kwamba inabidi huyu binti bwana akae naye mwanadada Mange Kimambi ili aweze kumlipa pesa, ili aweze kumzungumzia bwana mkubwa Boniface Mwamposa, kuzungumza ukweli wote ule juu ya walivyokutana mpaka kufikia hatua wameamua kuzaa huyu mtoto. Ni kitu ambacho alisha kukiweka wazi mwanadada Mange Kimambi bwana kabla ya kupotea kwa mitandao ya kijamii, kabla ya kupotezwa kwa akaunti yake Instagram yenye wafuasi zaidi ya milioni 7.7 bwana, baada ya kuripotiwa na baadhi ya wadau ambao wamekuwa wakichukizwa na taarifa za upotoshaji za mwanadada Mange Kimambi. Alisha kuweka wazi kusema kwamba anataka kumlipa huyu dada ili aweze kumpa ubuyu wote, lakini huyu dada bwana inaonekana kwamba kama vile aligoma hivi kusema kwamba anahofia maisha yake, huenda ikawa labda akaja kupigwa risasi na yule ambaye anadaiwa kwamba alizaa naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekuwa akikiogopa sana, lakini bado anaendelea kuweka taarifa kwa mitandao ya kijamii kutengeneza mazingira ya kuendelea kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwamba amezaa naye huyu mtoto, lakini Boniface Mwamposa amekuwa kama vile akimfungia vioo kwa huyu mtoto. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kwa baadhi ya watu kuamini, lakini wengine kama vile waamini, kuonekana kwamba hawa watu bwana wamekuwa wakiingiwa na shetani labda kumchafua mtumishi wa Mungu mzee mzima Boniface Mwamposa. Sasa kupitia kwenye ibada ambazo amekuwa akiziendesha mtumishi wa Mungu mchungaji Boniface Mwamposa bana alizungumzia hili japo kwa uchache tu na kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakilitumia vibaya jina lake huko kwenye mitandao ya kijamii kumchafua. Kumekuwa kuna watu ambao wakitumia jina lake kutengeneza mazingira sijui ya kuombea mikopo, kusema kwamba Mwamposa anatoa mikopo, na amesema kwamba yeye sio miongoni Mwa watu ambao wanahusika na hayo mambo ya mamikopo. Lakini pia kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaenea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sijui kuna binti ambaye amezaa naye. Kweli ni kwamba ni taarifa tu za upotoshaji, lengo na nia kumchafua mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwa hiki ambacho amekuwa akifanya, na kusema kwamba watumishi wa Mungu wengi sana wamekuwa wakipigwa mawe, wamekuwa wakipigwa vita na baadhi ya mashetani ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kutaka kueneza ushetani. Kwa hiyo hawa watumishi wa Mungu bwana wanakuwa wakipigwa sana vita, lengo na nia wasiweze kuleta neno la Mungu bwana kwenye masikio ya watu, na ndio maana kumekuwa kuna hizo taarifa. Kitu ambacho amekizungumza Mwamposa ni kuwatahadharisha waumini wake wasiwe watu wa kusikiliza maneno kutoka kwa mtandao wa kijamii, bali wawe watu wa kusikiliza maneno kutoka kwenye madhabahu yake, kwa sababu madhabahu yake huwa inatoa maneno moja kwa moja kutoka kwa Mungu kuliko hiko ambacho kinazungumzwa kwa mtandao wa kijamii katika masuala ya ushetani bwana. Kitu ambacho amekizungumza bwana mkubwa Boniface Mwamposa kuonekana kwamba kama vile amechukizwa juu hiki ambacho kinaendelea, amechukizwa juu hizi taarifa ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii za kumchafua, kuonekana kwamba kuna binti ambaye amezaa naye mtoto wa kike ambaye yeye amekuwa kama vile akimfungia vioo kutomhitaji huyo mtoto na kusema kwamba sio mtoto wake bwana. Kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mtumishi wa Mungu kukata hizo taarifa ambazo zinamchafua, kuonekana kwamba kuna huyo binti ambaye amezaa naye, lakini pia amekuwa akimkataa huyo mtoto bwana, kusema kwamba yeye ana mtoto mmoja tu ambaye ni mtoto wa kike na hakuwahi kuwa na mtoto mwingine tena, na mtoto wake ni mkubwa hivi sasa, yuko huko nje za nchi, anatengeneza mazingira ya kusoma bwana. Kwa hiyo kila mtu huyo mtoto anamfahamu, lakini hawa wengine imekuwa tu kama vile kuzushiwa kwa bwana mkubwa Boniface Mwamposa bwana. Nasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kutengeneza mazingira ya kuwazungumzia vibaya wale wote ambao wamekuwa wakivujisha taarifa za kumchafua kwenye mitandao ya kijamii, inaonyesha kwamba ni kweli hawa ambao wamekuwa wakivujisha hizi taarifa zina ukweli wowote au wametengeneza tu mazingira ya kutaka kumchafua mtumishi wa Mungu ili waweze kumuondoa kwenye reli la yeye kutangaza neno la Mungu. Hebu drop ya comment hapo chini kama unaungana na wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, kwa maana kwamba haya ambayo anafanya ni ya kweli, kwa maana kwamba yeye ni mtumishi ambaye anatumia kimvuli cha Mungu ili aweze kujipatia umaarufu na pesa, na ndio maana amekuwa akiishi na kondoa bwana. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno liko subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mtofikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.